Mtandao wa Twitter unaangalia uwezekano wa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Meta kuhusu programu yake pinzani inayokuwa kwa kasi ya Threads. Threads ambayo ilizinduliwa kwa usajili wa mamilioni ya watu siku ya Jumatano ni sawa na Twitter na imeanzishwa na wakuu wa Meta kama programu mbadala rafiki. Mmiliki wa Twitter Elon Musk na kampuni yake walisema ushindani ni sawa, kudanganya sio, lakini Meta ilikanusha madai katika barua ya kisheria kwamba wafanyakazi wa zamani wa Twitter walisaidia kuunda programu ya Threads. Zaidi ya watu milioni 30 wamejisajili kwenye programu hiyo mpya kulingana na Meta. Muonekano wa hisia za Threads ni sawa na zile za Twitter. Mwandishi wa masuala ya teknolojia wa moja ya shirika la habari James Clayton kutoka media ya BBC alibainisha, alisema upashaji wa habari na utumiaji upya ni wa kawaida sana. Katika hatua iliyoripotiwa kwanza na chombo cha habari cha Semafor, wakili wa Twitter Alex Spiro alituma barua kwa mkurugenzi mtendaji wa Meta Mark Zuckerberg Jumatano akishutumu Meta kwa utumiaji mbaya wa kimfumo wa makusudi na usio halali wa siri za biashara za Twitter na mali nyingine za kiakili katika kuunda Threads. Bwana Spiro hasa alidai kuwa Meta ilikuwa imeajiri wafanyakazi kadhaa wa zamani wa Twitter ambao walikuwa wanaendelea kupata siri za kibiashara za Twitter na taarifa nyingine za siri sana ambazo hatimaye zilisaidia Meta kuunda kile alichokiita programu ya kunakili Threads. Twitter inakusudia kutekeleza kwa dhati haki zake za uvumbuzi na inaitaka Meta kuchukua hatua za haraka kuacha kutumia siri zozote za kibiashara za Twitter au habari nyingine za siri, barua hiyo inasema. Moja ya shirika la habari ambayo ni BBC imeona nakala ya barua hiyo ambayo imewasiliana na Meta na Twitter kwa maoni. Bwana Musk alisema kuwa ushindani ni sawa na kudanganya, sio, akijibu chapisho kwenye Twitter ambalo alirejesha barua ya kisheria. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi na udambo fulani ambao unaendelea town ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.